Huyu ni mama Mbae, na leo niko na Mbae. Huyu mtoto aliweza kutokea kwenye mtandao akielezea direction kwa Mbae, kisha hiyo video ambayo iliingia kwenye mtandao ili lead watu wakajua Mbae kwamba kuna ndugu yake mgonjwa. Ni mtoto mdogo ambaye alikuwa na throat cancer, ama nimekosea? Alikuwa na kansa ya throat, na leo hii nataka Wakenya tuweze kusimama na yeye. Mama ya Mbae yako wapi? Mama Mbae. Yes, huyu ni Mama Mbae. Mama Mbae, habari yako? Huyu ni Mama Mbae na kuna Mbae ambaye ni mama hajiwezi, ni mama hana uwezo. Hata nyumba yao niliona si ya mawe, si ndio? Na uko na shida mingi mama. Nataka kuangalia kwa kamera wakuone, wasema kwamba ni vipindi. Huyu ni mama ya Mbae, na kuna ule alichukua video, ako wapi na yeye aonekane hapa? Ule jamaa wa boda boda ndio huyu hapa pia. So sometimes God anatumia mtu kusaidia mwingine. Huyo mtoto alikuwa ameteseka sana na kansa, na leo hii nataka tuweze kufundraise, utume ile kidogo uko nayo. Kuna ndugu yangu ambaye alitoka Nairobi hadi huko, ambaye ni chairman, nataka akuje hapa, Obidan.
Kwa hapa.
Oh, hii ni mapera, hii ni mapera ya juice imesiagwa. Huko nyumbani unakulanga mapera hii ya meno?
Yeye anakulanga pusi madogi.
Eh?
Eh.
Pusi gani hiyo?
Yeye anakula.
So, Obidan, nataka upeane ile namba ya M-Pesa yenye wataweka kitu kwa mama ili tuanze fundraising.
Yes.
Na mwenye atapata hiyo namba tafadhali tuma 10 bob, 20 bob, 30 bob, itasaidia.
Aha.
Wanahitaji bili ya zaidi ya milioni 2.
Yeah.
Na nataka kushukuru hospitali ya Kenyatta Referral, KU Referral, kwa sababu through the support ya hospitali mtoto ameenda theater, but we need money.
Yes.
SHA imekuwa exhausted, ile itasimamiwa na SHA imekuwa exhausted, so we need money. Na pia Mbae, ulisema sasa unataka hata wewe uende State House uone president? Eh? Unataka kwenda kuona president? Sema ndio ama la. Eh?
Amesema ndio amala.
Ndio ama la. So, unajua President Ruto? Unataka kwenda kumtembelea lini?
Kesho.
Eh? Mtoto amechoka, amechoka ndio maana ako hapa, lakini ameniambia nimpeleke aone President Ruto kwa sababu ni uchungu, yani ako na uchungu sana kuona ndugu yake ako hospitali na amepelekwa leo theater, tunategea aweze kutolewa.
Si kuchoka, ni uchungu, uchungu. Uchungu sana mwambie.
Namba ya ile ya kuchanga ni gani?
Namba ya kuchanga tunachanga kwa 07.
07
Nipewe simu niongeze. 11 07 11.
11. Aha.
Hatujashika offered. Acha tuwasomee the correct number offered.
Aha.
0711, acha nisome kwa hii simu.
Mama, uko na hiyo simu?
Mama and ina charge pale kidogo, acha niwasomee.
Hiyo namba haina kwa kichwa.
Mambo ni mengi. Acha tu.
0711 571.
Aha, hebu leta hivi niwasomee. So namba ya M-Pesa ni 07 11 57 17 36. Mbae, umechoka? Wacha tumalize hii. Lazima ndugu yako tumtafutie pesa hiyo milioni 2 na.
Lewis lazima tumlipie.
So nataka kuomba hospitali ya Chogoria ya PCEA. Alikuwa Chogoria ya PCEA. Tafadhali ile bili yenye waliacha 400,000 wapatie waiver. Kama wanaweza pewa waiver kwa sababu this is a family that is suffering, tafadhali give them waiver. Hata kama ni waiver ya 3 quarter walipe quarter, tutashukuru because also the hospital has to run na ingine isimamiwe na SHA. Na pia management ya Kenyatta wakiongozwa na CEO ambaye ni mama anafanya kazi mzuri, tunaomba muweze kuwasaidia pia wakimaliziwa waweze kupata waiver and whatever we raise tutalipa pia kidogo. Na pia Mbae ameomba kwamba akimaliza tumpeleke State House aonane na president, amuelezee vile kansa imewatesa mpaka ikiwafanya wakuwa maskini. Pia waone kama serikali inaweza peana waiver kwa watoto wale wako na kansa below 18 years, hao watoto waweze kupata free Treatment ya cancer, because these are kids who knows nothing. These are government properties. You know, kids are they belong to the government, so that tuweze kutibiwa na serikali. Asanteni sana. Namba ya M-Pesa wacha nirudie. Ni 0711 571736.
Yes, alafu kwa kukumbusha pia guys, tuko na official fundraising. Tunasema tufike kwa kina Mbae na Kakitu. Tarehe ni 26 guys, tarehe 26 Wakenya wote kutoka Mombasa.
Tarehe 26 mwezi huu, Wakenya wote tupatane Tharaka Nithi asubuhi na mapema pale mlima.
Tunaelekea Tharaka Nithi. Hivi kwa pale kwa Mbae pale panaitwa Kajiunduthi Stadium.
Na unajua huko kuna kuanga na kuchana, eh?
Huko ni watu wa veve, watu wa jaba, huko mtakuwa mnaingia kwa gate, mkipeana 500 mnapatiwa jaba. Anyway guys, tumesema tufike kwa kina Mbae na Kakitu. Tuko na one of the biggest fundraising. Watu wanataka kujua kina Mbae ni wapi.
Na tutaenda.
So tarehe 26 tunaenda kwa kina Mbae. Na mbebe Kakitu guys, tuko na fundraising.
Na pia msisahau huyu mwenye record video, ndugu, hatujakusahau.
Ule nilimpromise harusi.
Hata wewe tutakusupport.
Nilimpromise harusi.
Walai, nilikuwa harusi tunayo hatuna.
Umeoa?
Tunayo hajaoa.
Umeoa? Kwa hivyo tukutafutie bibi Nairobi.
Tunayo, tunayo.
Na tumfanyie harusi.
Uko na bibi, uko na girlfriend?
Okay, tupatanisho.
Patanisho. Kuna msichana nimeosha anaitwa Martha Njoki. Hata meno nimemwekea leo.
Okay.
Sasa huyo utaenda uone kwa sababu tumemuona ako form, hata utaingia kwa wali yangu ako form yani.
Tutamuona.
Anakaa ameenda group of schools lakini anasoma polling station kama wewe.
Sasa mheshimiwa, before you arudi Meru, tutampeleka kwanza wakule
At least
Aone Martha Njoki.
waongee. Tutampeleka one Mother Njoki before arudi Tharaka Nithi.
anitoe baridi kwa baridi. Nisiendeshe nduthi tena.
Urudi kwa nyumba.
Bwana azi. Niendeshe kitu iko na miguu hata nne.
Kwa hivyo huyu ndugu pia tutamsupport. Kama uko na Probox yenye utumii na ni 300,000 kwenda chini, tutamchangia tumnunulie second hand. Ama kama uko na mpya pia unataka kumpromote atoke kwa boda, pia utashukuru. Ama ni aje? Si hata wewe
Kweli.
Umesema kitu na iko na
unataka kuomoka.
Amen.
miguu nne, punda.
Asante sana. Ama unataka punda iko na miguu nne?
Amesema anataka kitu ya miguu nne, apewe punda.
Na sio stuli.
Sasa asante sana. Thank you so much.
Asante.
Meza kwanza. Sema iko mwecheche.
Nataka jaba juice.
Sema ni uchungu sana. Sema ni uchungu sana.
Ni uchungu sana kwa wale watafika kwa Mbae.
Nakula mapera nyumbani badala nikunywe juisi ya mapera. Unakula mapera? Sasa hii ndio mapera. Hii ni mapera imesiagwa.
Jaba juice.
Wewe unakunywa jaba juice. Unakunywa.